Mtazamaji, kama unapata shida ya nywele kunyonyoka au nywele zinapotea tu na haufahamu kwamba shida ni nini, inawezekana ikawa umepata upungufu wa vitamin. Na kabla sijahitaji hiyo vitamin ni nini, ninatambua kuna watu ambao wanapata shida kubwa ya nywele, na hasa hasa wanawake ndio ambao swala la nywele linakuwa linawahusu sana. Yaani nywele ikipotea, hata nywele kiasi kidogo kikipotea, ni kwao inakuwa ni swala kubwa sana, tofauti na wanaume. Japokuwa nao pia wanaume nasi pia tunahitaji nywele na tunahitaji kuwa na nywele na muonekano mzuri kwa sababu hizo. Sasa unaweza ukawa unajaribu kwamba nywele zinapotea, unajaribu kutumia shampoo, unatumia hizo dawa za nywele, unatumia sabuni, unatumia njia mbalimbali kuweza kuzisaidia nywele ziweze kuwa vizuri, lakini hazikai sawa. Na unaweza ukaenda hata kwa specialist, wataalamu wa nywele, lakini wakashindwa kukusaidia. Hii ni kwa sababu kunaweza kuwa kuna kitu ambacho kipo ndani ambacho kinasababisha nywele zisiweze kukua vizuri. Na hii vitamin ambayo inaweza ikawa imesahaulika ni vitamini D. Vitamini D, unapokuwa na upungufu wa vitamini D katika hii level, yani 9 mpaka 15 nanogram per milliliter, kwa sababu kwa kawaida tunatakiwa kuwa na angalau kuanzia 20 kwenda mbele ndio ambayo ni kiasi kinachotosha kwa mtu ambaye wa kawaida kiafya. Lakini unapokuwa sasa una level ya vitamini D kwenye damu ambayo ni 9 mpaka 15 hapa au mpaka 16 hapo, yani inakuwa ni kidogo, inasababisha unapata shida ya nywele kunyonyoka, kwa sababu ili nywele ziweze kutengenezwa kuanzia kwenye ile mizizi, zile hair follicles zianze kutengenezwa mpaka nywele zenyewe ziweze kutokea vizuri, zinahitaji sana vitamini D. Zinahitaji sana vitamini D. Kwa hiyo vitamini D inapokuwa inapotea au vitamini D inapokuwa haipatikani kirahisi, kwa maana yake ule utengenezwaji kuanzia kwenye mizizi ya nywele unaanza kuwa hafifu hafifu na nywele zinaanza kupotea, zinaanza kunyofoka kirahisi. Kwa hiyo utagundua kwamba pamoja na kwamba vitamini D inahusika na mambo ya nywele, lakini pia unaweza ukaona dalili zingine ambazo zinaweza zikawa zinaambatana na huo upungufu wa vitamini D. Kwa mfano kama uchovu, unaweza kuwa unajisikia uchovu mara kwa mara, uchovu ambao hauishi na haujui sababu ni nini. Lakini pia unaweza ukasikia maumivu kwenye joint na maumivu ya misuli. Lakini haya nazungumzia ni yale maumivu ya muda mrefu, sio maumivu tu kwamba labda umefanya kazi au kuna sababu maalum. Ni maumivu yale ambayo haujui sababu ni nini. Unasikia tu maumivu, mwili unauma tu. Lakini pia nyingine ndio hiyo kama nywele kunyonyoka. Lakini hizi dalili zinaweza zikawa pia zimesababishwa na vitu vingine, kwa sababu magonjwa yanakuwa na dalili ambazo zinaingiliana. Kwa hiyo ili uweze kujua kwa uhakika kwamba ni vitamini D kweli au ni nini, sio rahisi kutegemea tu hizi dalili, lakini vizuri ukaenda ukapima ile damu kuangalia, je, vitamini D ipo ya kutosha? Na ukikuta ipo kwenye range hii niliyoiandika hapa 9 mpaka 15 nanogram per milliliter, ujue kabisa kuna shida, kuna shida. Na ukisha correct tu vitamini D, utaanza kuona nywele nazo zinaanza kukaa vizuri, zinakaa vizuri. Sasa ni kitu cha ajabu sana kuona kwamba hata sisi yetu wa Tanzania tunapata upungufu wa vitamini D. Ni kitu cha ajabu kwa sababu tunalo jua lote hili ambalo tumepewa. Jua linawaka masaa 12. Jua kali kabisa ambalo linatosha sisi kuweza kupata vitamini D ya kutosha kila siku, kila siku inatosha kabisa. Lakini sasa pale ambapo unakuwa haupati mwanga wa jua wa kutosha, kwa sababu mwanga wa jua ndio chanzo pekee ambacho Mungu alikitengeneza kwa ajili ya kutupatia vitamini D ya kutosha. Kwa hiyo sio rahisi kupata vitamini D ya kutosha kwenye chakula. Hakuna chakula ambacho kina vitamini D ambayo inaweza kukutosha, ila mwanga wa jua unatosha kabisa kuweza kupatia vitamini D. Kwa hiyo kama ukigundua tayari umepata shida ya upungufu wa vitamini D, jitahidi sana kuweza kupata mwanga wa jua. Ninapendekeza kwako wewe ambaye umepata hii shida, angalau pata lisali moja, pata lisali moja la kupata mwanga wa jua kila siku. Unaweza ukachagua ikawa ni asubuhi au ikawa ni jioni, saa moja kwenye mwanga wa jua. Na hakikisha kwamba hilo lisali moja usivae manguo mengi.
Usivae kama ni shati la mikono mirefu, kama ni suruali, vaa nguo fupi fupi ambazo zitasaidia kuweza kuexpose mwili wako kwenye mwanga wa jua wa kutosha. Lakini pamoja na hayo, kitu ambacho kinaweza kikakurudisha nyuma, kwamba pamoja na kwamba unaweza kuwa unapata vitamini D ya kutosha kwenye mwanga wa jua, lakini haikutoshi, ni kwa sababu ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, inawezekana ukawa unapaka sunscreen. Kuna watu ambao hawapendi mwanga wa jua na wanahofia kwamba unaweza ukapata saratani ya ngozi, kwa hiyo wanapaka sunscreen. Sunscreen hailindi, yani haina faida yoyote nzuri kiafya kuliko mwanga wa jua ambao tunauhitaji. Kwa hiyo kama unapaka sunscreen ni kitu kimoja hapo ambacho kinaweza kinakurudisha usipate mwanga wa jua, au usipate mwili usiweze kutengeneza vitamini D ya kutosha kutoka kwenye mwanga wa jua. Na pia kama una magonjwa ya figo, na hii ni kama una ugonjwa wa figo ambao ni chronic kabisa, kwa sababu figo nayo pia inahusika kwenye uchakataji na utengenezaji wa vitamini D. Kwa hiyo kama una ugonjwa wa figo nao pia inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo ni vizuri ukatibu ili tatizo. Na kitu kikubwa sana hapa ambacho nataka nikisisitize ni hapa kwenye uzito mkubwa. Kama una uzito mkubwa, uzito mkubwa unazuia mtu asipate, mwili usiweze kutengeneza vitamini D ya kutosha, uzito mkubwa. Kwa hiyo kama una uzito mkubwa, inawezekana ukawa na uzito mkubwa kwa maana ya kitambi kwa wanaume, lakini inaweza ikawa na uzito mkubwa kwa maana ya kitambi au mafuta kujazana kwenye makalio kwa wanawake. Kwa sababu unaweza ukaona ni fahari kuwa na makalio makubwa sana, lakini wakati mwingine inaweza ikawa ni mafuta yamejazana kule, na inaweza ikawa yanakusababisha uwe na upungufu wa vitamini D kwa sababu mwili unashindwa kutengeneza ya kutosha. Na kitu kingine, msongo. Unapokuwa na msongo wa mawazo, unapokuwa na stress, unaweza kuwa na msongo pia wa kikemikali. Sumu zimejaa mwilini pia zinaweza zikasababisha mwili usitengeneze vitamini D ya kutosha. Kwa hiyo ukifanya haya mambo kwamba ukapata mwanga wa jua wa kutosha, alafu ukapunguza hizi hatari za kusababisha wewe uweze kupata upungufu wa vitamini D, inaweza ikakusaidia kuongeza hii level ya vitamini D na kusaidia nywele zako zisiweze kunyonyoka. Kuna swala la kutumia vitamini D supplement. Kuna vile vidonge vile vya vitamini D. Hii ni topic kubwa kwa sababu zile ni dawa. Ni dawa kama zilivyo dawa zingine. Kwa hiyo hii ni topic kubwa, nitaitengenezea. Nilikuwa nimeshaanza kuandika hapa kwamba jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya na nini, lakini nimeona ni somo litakuwa refu sana. Kwa hiyo nitatengenezea video yake separate kueleza kwamba jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya. Lakini ukistiki hapa kwenye haya mambo ambayo nimesema, najua kwamba utafanikiwa. Kama ni mgeni kwenye channel yangu, hakikisha kwamba una subscribe ili masomo mengine mazuri yanayokuja usiweze kukosa. Mimi naitwa Dr. Nature. Mungu akubariki.